Watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Luo Nyanza, na kama kuna kiongozi ambaye sasa hivi yupo tabani ni party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga. Kwa mara nyingine leo wameingia tena ground katika ziara zao za kisiasa kuendelea kufanya mikutano ya ODM kule Busia County. Lakini watazamaji wangu, mambo kwa ground sasa hivi yamebadilika sana baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga. ODM inaendelea kudidimia, ODM inaendelea kugawanyika, na katika maamuzi ambayo yalifanywa hivi karibuni na ODM kumng'atua Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM ni maamuzi ambayo yanazidi kuifanya ODM ipoteze imani kwa wale supporters wake. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na masaibu ambayo yamemkumba party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga, Gladys Wanga na viongozi wengine mbalimbali wa ODM katika ziara zao za kisiasa kule Busia County siku ya leo, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga kwa kweli ako na kipindi kigumu kuiongoza hii ODM katika uchaguzi ambao tunakaribia pale mwaka wa 2027. Ukisikiza vile ambavyo wanazungumza na hata tabia zao, hii timu ya Linda Mwananchi bado wao wanaendelea kung'ang'ania power, wanaendelea kusema ya kwamba wako ndani ya broad based government, wataendelea kumsupport William Samoei Ruto. In short, ama kwa kifupi, wao wamechoka kukaa kwenye upande wa opposition. Sasa hivi wako ndani ya serikali, na kuanzia sasa hivi kuendelea mbele hakuna siku hata moja ambayo ODM ya Linda Ground itafikiria kurudi tena kwenye upande wa opposition. Kuna vuta ni kuvuta, watazamaji wangu, ambazo zimeshuhudiwa siku ya leo kule Busia County kwenye mkutano wa ODM. Vijana ambao hawajulikani wametoka wapi walikuja pale kwenye ule mkutano wakauvuruga na kulazimisha baadhi ya wale supporters wa ODM kukimbilia maisha yao ama kukimbilia maeneo ambayo yalikuwa ni salama. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule Busia County uweze kujionea vile hali imekuwa siku ya leo, huku watazamaji wangu tukiendelea kushuhudia kimya kutoka kwa aliyekuwa Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Kwani yuko wapi? Mbona hataki kujitokeza, haonekani kanisani? Lakini hii Ijumaa inakuja ya tarehe 3 kutakuwa na mkutano wa Linda Ground, mkutano wa Linda Mwananchi kule Kisii County. Kwa hivyo tunatarajia kwamba atakuwa anajitokeza kwenye huo mkutano, lakini mpaka sasa hivi yeye baada ya kuondolewa kama katibu mkuu wa chama cha ODM amebaki kimya, na Sifuna ni kama hataki kuendelea kuipigania hii nafasi. Kwa kweli kama hatakikani pale, hata akibaki pale hakuna vile ambavyo atakuwa na amani kufanya kazi na Oburu Oginga. Yeye mwenyewe alisema ya kwamba hawezi akafanya kazi na Oburu Oginga. Oburu Oginga atafute Secretary General mwingine, na kwa hivyo Oburu Oginga hana budi ila kumfurusha. Sasa hivi yeye atabaki tu kuwa mwanachama, lakini hana nafasi yoyote kubwa. Yeye sio katibu mkuu wa chama cha ODM. Ameendelea kushikilia kauli za baba Raila Amolo Odinga ya kwamba hawezi kuendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto. Yeye hataki kusupport serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo yeye kuendelea kupinga maamuzi ya Oburu Oginga pamoja na kina Gladys Wanga ndio unaona yameweza kumfikisha hapa ambapo alipo sasa hivi, lakini kuondolewa kwake kumekuja kumjenga zaidi kwenye ulingo wa kisiasa. Ukilinganisha yule Sifuna wa hapo mbeleni na Sifuna wa sasa hivi, unaweza kushuhudia kwamba hawa ni watu wawili tofauti. Yani amekuwa maarufu zaidi, Sifuna amekuja kukubalika zaidi pale ground, amekuja kupendwa zaidi, na hata ile movement ya Linda Mwananchi ndio imekuja kuonekana kuwajali wananchi na kupata wafuasi wengi kuliko hata ile ingine ya Linda Ground. Kabla sija kuonyesha vile hali imekuwa siku ya leo kule upande wa Busia County, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, au uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Tusidanganyane. Na hakuna pahali katiba imeandika ya Kenya ya kwamba chama ya ODM ibaki kwa upinzani mpaka Yesu arudi. Iko pahali imeandikwa ati sisi ni watu wa kungoja Yesu arudi, tuko opposition? Lazima chama, all political parties zinakuwa formed to capture political power, and we are looking for power. Kama unaweza pata kwa dirisha sawa sawa, kwa mlango sawa sawa, kwa mabati sawa sawa, kwa sijui njia gani sawa sawa.
Bottom line ukue kwa nini? Power. Tusidanganye watu wetu. Hakuna chama hapa Kenya imehangaika kuliko chama cha ODM. Kutetea wananchi, kutetea wa Kenya, kuhakikisha ya kwamba haki imefanyika katika nchi yetu. Chama hii ndio imelete demokrasia, katiba mpya na kila kitu. Lakini saa ya uchaguzi ikifika, unasikia watu wanaenda hivi hivi, kura inaibwa, sijui mwingine amefanyiwa nini. Safari hii lazima tukue werefu ambayo wamerefuka. Sisi pia tupambane na watu wengine ambayo wamekaa kwa mamlaka. Sasa huyu Wanjala amesema ukweli, mambo ya Oparanya. Ona, watu wa Mount Kenya wamekuwa president miaka ngapi? Miaka 15 ya Jomo Kenyatta, miaka 10 ya Kibaki, miaka 10 kwa mamlaka ya Kenya. Huyu mzee tunataka kusaidia sasa tamu ya pili. Moi alikaa 24 years na yeye sasa atakaa miaka 10. Hiyo ni miaka ngapi? 24 years. 34 years. Tangu Kenya ipate uhuru hawajawahi kuona rais mwingine ambaye sio mtu Mount Kenya na sio mtu ya Rift Valley. Lazima baada ya huyu mzee Mluhya lazima kuwe rais ya Kenya kupitia chama cha ODM. Tumekubaliana? Sasa angalia hao watu ya hapa, watu ya Nyanza, wa Kisii, nini, hakuna. Kwani hawa sio wa Kenya? Na sasa wakati tunataka kurekebisha hiyo, wengine wanaona kama ni kitu mbaya, wanapiga kelele, wanaleta fujo. Sasa mimi nauliza, we angalia kama mtu sasa tunafanya naye hapa Nyanza, huyu governor Orengo, yeye sasa anataka kurudisha sisi kwa Uhuru Kenyatta, mtu ambaye alikuwa na mpawa, alikuwa na mamlaka, alikuwa na kila kitu, na ameshindwa kuapisha baba Kasarani. Alishindwa ama kushindwa? Na yule mtu anagawa ODM, anatoa hii pesa yote ya ODM ya kugawa ODM ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wacha niseme ukweli, mimi naenda kulala kwangu nyumbani, siendi kulala kwa mtu. Sasa huyu jamaa alikuwa rais ya Jamhuri ya Kenya, alishindwa. Alishindwa, alikuwa na polisi, alikuwa na kila kitu. Yeye wakati alikuwa anataka kuwa rais 2013, wakati waliibia baba aliapishwa. 2017 wakati aliibiwa baba, waliibia baba aliapishwa. Mbona ya kuapisha baba 2022 kama anasema ukweli? Yeye yake anajiapisha, ya baba anasema oh, sina uwezo. Hii nilikuwa long gone, long con. Walikuwa wametupangia. Sasa saa hii sasa anataka ati yeye ndio anataka aongoze ODM. Anatuletea watu, anasema oh, lazima tugawe ODM. Sisi ODM haiwezi kusaidia mtu kama Uhuru Kenyatta na chama chake kuenda kurudi kwa power. Tutatafuta power kivyetu kama chama ya ODM. Tumeelewana? Sisi watu wetu ni watu kama Oparanya, watu kama Barasa, watu kama Otuoma, hawa ndio tunatambua. Hawa wakaniambia nataka kusimama rais, mimi na support hao kwa sababu ni watu ambaye wako katika chama chetu. Italanyi.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikiza huyo, ni mmoja ya wabunge kutoka kule Luo Nyanza, Junet Mohamed, akitoa hotuba yake siku ya leo kuhusiana na broad based government na vile ambavyo ODM sasa hivi haitaki kukaa kwenye upande wa opposition. Kwa kweli wameonja utamu wa kufanya kazi na William Samoei Ruto kwa sababu unaona vile ambavyo wamekuwa kimya. Kwa kweli baada ya Baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, watazamaji wangu, ile sauti ya Baba Raila Amolo Odinga hatuisikii tena. Vile ambavyo alikuwa anasimama na wananchi, alikuwa anapinga police brutality, alikuwa anapinga kunyanyaswa kwa wananchi wakati wanaingia kwenye maandamano. Unaona sasa hivi hii ODM imekuwa kimya na hata haiongelelei yale mambo mabaya ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hii ina maana ya kwamba wao wameridhika liwalo na liwe, wako ndani ya broad based government, wako ndani ya two term na watamsimamisha William Samoei Ruto kama rais wao kutoka kule upande wa Luo Nyanza. Kumekuwa na tofauti ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kati ya serikali ya Kenya Kwanza na ODM, lakini ukiangalia hizo tofauti zote ifikapo mwaka wa 2027 zitakuwa zimeisha na ODM itaendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto. Hao viongozi ambao wanaongozwa na Oburu sasa hivi wao wanasema ya kwamba Wamechoka kukaa kwenye opposition. Haimaanishi ya kwamba ODM ikae hapo forever, hapana. Ni kipindi chao sasa hivi wameingia ndani ya serikali na watakaa ndani ya hiyo serikali, hawataki kutoka. Ndio maana unaona wanasisitiza ya kwamba either watatengeneza serikali ijayo ama bado watakuwa tu ndani ya hiyo serikali. Hakuna dalili za wao kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani? Nyinyi supporters wa Baba Raila Amolo Odinga, mnaona kweli ODM chini ya Oburu Oginga kweli inawatetea wananchi ama inatetea matakwa yao kwanza, inatetea vile ambavyo watanufaika kwanza kabla ya hata mwananchi wa kawaida kuweza kunufaika na hii serikali ya Kenya Kwanza? Na wewe mtazamaji wangu, kama unatoka kule upande wa Luo Nyanza, kweli ground wanasemaje? Mko pamoja na William Samoei Ruto, mtamsupport, mtasimama na William Samoei Ruto na kumpigia kura zenu pale mwaka wa 2027, ama bado mnaona ya kwamba William Samoei Ruto huenda akawageuka na kuwasaliti? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.